Mo zile hela anazotoa yeye mwenyewe anatoa maelezo. Zile hela anazotoa Simba zile, yeye mwenyewe anatoa maelezo bana, mimi nimetoa bilioni 2 jamani, za nini? Bilioni 2. Ule mikataba ile ya kuweka Mokola sijui unaambia ni milioni 200 sijui 300. Yale mabango yale kwenye jezi ni hela kidogo mno. Yaani ni hela ambayo haiwezi kusaidia hata wachezaji wawili. Sio, unanielewa? Barakonte mpaka anaenda Yanga hela hamna, timu haina hela. Mo anasema stoi hela mpaka tukubaliane ni deni au ni msaada. Dada Waseme ukweli.
Waseme ukweli.
Bana, sikilizeni, tunadaiwa na Mo hizi hapa. Mashabiki tengenezeni lipa namba. Mimi na watu. Mimi nchi na watu. Yaani kama Simba inadaiwa, naweza kaenda kwa watu wangu nikapiga harambee. Nikamlilia hata Engineer Hersi akatusaidia kulipa hilo deni.
Karibu sana popote pale ulipo mtazamaji wa Kajenjere TV. Karibu sana tuyazungumzie yale mengi ya kimichezo. Jina langu ni Ramadhan Amin nikiwa sambamba na Mchome Mapovu, shabiki hili la Msimbazi, kwa maana ya kwamba Simba Sports Club, shabiki fulani hivi ambaye huwa anatoa maneno yake yaliyonyooka kweli kweli. Na sasa hivi naenda kuzungumzia kuhusiana na masuala mazima ya usajili ambao ndio kipindi chake hiki ambako vilabu hivi vinaenda kuimarisha vikosi. Taarifa ni kuhusiana na Simba Sports Club ambayo bado inasuasua. Pengine Mchome ana nini cha kuzungumza kutokana na hizi taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kuihusisha klabu yake ya Simba Sports Club wakati huu ambapo timu inasajili wachezaji kwa ajili ya kuiboresha kikosi kuelekea kwenye msimu ujao. Bwana Mchome, mambo vipi kaka?
Bwana, alhamdulillah, tunashukuru Mungu.
Unacheka.
Na mengi.
Una mengi.
Na mengi. Yaani Mo ametupapasa dakika za jioni akafika chini kazikamata zile afana bembea nazo.
Anaangalishia.
Amezikamata za chini ngende, anazibembea nazo. Ukisema anafinya. Tulia. Unajua linapokuja swala la usajili, ndugu mwandishi wa habari, ndo linakuja swala la userious wa kujenga timu. Unajua timu haijengwi Instagram, timu haijengwi sijui TikTok, sijui mimi ni Simba mtanipiga hadi mniue Simba sihami. Timu inajengwa hatua hii tuliopo sasa hivi. Yaani hatua ndio Engineer Hersi na GSM wanachukua alama tatu za mezani. Yaani ni hatua ambayo wako serious. Wakimaliza hapa wanaendelea kuvaa jinsi za kuchanika. Utaona Engineer Hersi amegeuza kofia namna hii. Ashamaliza kazi.
Ukienda kwa GSM anakuambia Yanga bingwa.
Lakini kipindi hichi cha usajili anakula suti. Engineer kipindi cha usajili anavaa suti. Sio, unaelewa? Yuko serious. Akimaliza ala jinsi yake imechanika hapa. Afu kofia anageuza huko, anavaa miwani anaigeuza. Rais Msela. Mguse uwanjani unachokutana nacho. Kwa wale washatuzidi akili. Ukimgusa tajiri akwambia Yanga bingwa. Uamini? Subiri msimu uishe. Msimu ukiisha unapiga fataki. Sasa turudi kwenye mambo yetu. Bwana, mimi mara nyingi waga nasema Mo sio tajiri.
Kwa nini bwana Mchome?
Mo akitoa hela anaulizwa, bana imeenda wapi?
Tajiri hatakiwi kuuliza.
Tajiri we tajiri unaulizwa na nani? Yaani mimi nitoe 1000 ninywe maji, mtu aje kuniuliza kwa nini umetoa buku unywe maji? Mo zile hela anazotoa, yeye mwenyewe anatoa maelezo. Zile hela anazotoa Simba zile, yeye mwenyewe anatoa maelezo bana, mimi nimetoa bilioni 2 jamani, za nini? Bilioni 2 za usajili ni deni, msaada. Na ndio maana ukiangalia ile hotuba yake anasema katika hela za msaada alizojitolea, elewa neno msaada, ni bilioni 22 za huku na huku. Ina maana zile bilioni 22 ni msaada. Tafsiri yake ukirudi hizi zingine deni. Sasa chukua bilioni 87, toa bilioni 22, unapata ngapi? Deni anaidai Simba.
Acha bwana.
Mo anaidai Simba bilioni 65 mpaka sasa hivi tunavyoongea naye. Katika maandishi ya hadharani. Lakini kwa ndani anaidai bilioni 100. Mule Kaka ametushika ngende afu anaziminya.
Mbona utakuwa ni mtihani?
Papa! Yaani ukipumua, akiona unapumua kwa kasi anabana.
Sasa wajumbe watakubali vipi na wakati wao tayari kwenye jezi zenu kuna matangazo na nini? Huoni kama watakaa mezani wanaambia wewe vipi bwana mambo haya kama ambavyo walizungumza wenzako?
Nisikilize, shida ya wajumbe wana njaa. Shida kubwa. Yaani kinachotutafuna. Wale wajumbe wa bodi wale. Matajiri ni hawa.
Yaani katika ile bodi ya wakurugenzi wa Simba matajiri ni hawa Try Again na Mo.
Wawili.
Wengine wote unga unga mwana.
Mangungu.
Au unaona gari anaiwasha dakika, yaani wewe Mangungu mwenyekiti wa Simba una gari inaanza kuchoma ita. Yaani gari yako ili wake uchome ita kwanza, usikilizie gari ya mwaka 97 mwenyekiti wa Simba. Wakati wenzako wanaingia pale wana Balbas Air, Balbas Air.
Tumia remote tu.
Yaani ile gari hauna funguo, una button ta fingerprint walete.
Ta walete.
Sasa wewe bado una gari unaanza kuchoma ita. Kwa hiyo ndio maana nakwambiaje, wale wajumbe wa Simba wale wote wana njaa. Sasa hamna kitu simple kama kumtawala mtu mwenye njaa.
Okay.
Katika ule mkate unayempa unaweka doano kwa ndani. Ile ndoano ukiweka kwa ndani, yes, anafakamia, ana njaa, inamnasa. Kapata. Ndio hicho ninachokwambia, Mo ameshika ngende za wale wajumbe anakamua.
Sasa Mchome, kwa maana hiyo kwamba tayari sasa kama ndio deni ambalo unalizungumza kwamba za ndani pengine kuna deni. Sasa huu usajili itakuwaje?
Mo kashasema hivi, usajili wa msimu huu ni deni, sio msaada tena. Yaani Mo hafanyi msaada. Na lile deni lile walikubali. Sasa wewe deni la bilioni 67 timu ikubali.
Natoka mwaka 2018.
Timu ikubali lile deni. Ikishakubali lile deni na msimu huu anaosajili ni deni, mtakatana kwenye hela za matangazo.
Vipi akikataa kama sodi? Kama bwana tutaki bwana masuala ya deni na nini, tunataka ujiengue.
So deni nisikilize. Nishakwambia na yeye ile hela Mo anadaiwa.
Hata
Yeye mwenyewe anadaiwa. Ah, wazee wanaambia siku ile mwenyekiti wa sasa. Kwa hiyo nyie mnasema mimi sio Simba eh? Mimi naihujumu Simba, kapeleka proposal. Si sikiza kwambie, ile Mo ni mwenyekiti wa Melti Group.
Okay.
Ile ni kampuni ya familia.
Kwa hiyo pengine hii pressure ambayo yuko nayo ukute sio ya kwake binafsi.
Sio ya kwake. Pale Azim Dewji yumo. Sasa kinachoniboa, Azim Dewji mnasema anaihujumu Simba. Akati ya kwenye kampuni inayofadhili Simba na yeye yumo, si family joint. Kuna Azim Dewji, Kasim Dewji, si nani Dewji Dewji, unaelewa, Mo Dewji, Fatuma Dewji. Kwa sasa yule ambaye mnamwambia anahujumu timu na yeye kwenye ile kampuni ni familia, hawezi kuandika proposal ya kusema bana, sikilizeni tukadai hela zetu, hawa watu hawana shukrani. Kwa Simba pale amekamatwa zile ngende wanaminywa tu. Ukiona kana una hema, anaminya, taratibu tajiri, sikiliza nyie.
Watapika nyongo.
Sasa kwa sababu gani mimi najiuliza, uliwahi kuona wapi duniani wachezaji wakasajiliwa na kocha? Kocha anatoa mapendekezo. Si unanielewa? Kocha hasajili mchezaji, kocha anatoa mapendekezo. Bana sikiliza, nataka Fadlu anataka wachezaji, sio anatoa mapendekezo.
Kwani si ndio ilivyo sasa hivi kwa Fadlu? Nataka yule.
Nataka yule. Sikamtaka Balakonte, wameshindwa hela. Si unanielewa? Balakonte mpaka anaenda Yanga hela hamna, timu haina hela. Mo anasema stoi hela mpaka tukubaliane ni deni au ni msaada. Dada deki. Ule mikataba ile ya kuweka Mokola sio unaambia ni milioni 200 sio 300. Yale mabango yale kwenye jezi ni hela kidogo mno.
Acha bwana.
Yaani ni hela ambayo haiwezi kusaidia hata wachezaji wawili. Kwa ndio maana Mo anasemaje bana, mkataba wetu mnaona tulioingia matangazo eh. Haya. Niambieni. Huu usajili najitolea au nawadai?
Lakini nyinyi mashabiki semeza mkalipa hiyo bilioni kadhaa.
Sisi waseme ukweli.
Waseme ukweli.
Waseme ukweli. Bana sikilizeni, tunadaiwa na Mo hizi hapa. Mashabiki tengenezeni lipa namba. Mimi na watu. Mimi nchi na watu. Yaani kama Simba nadaiwa, naweza kaenda kwa watu wangu nikapiga harambee.
Okay.
Nikamlilia hata Engineer Hersi akatusaidia kulipa hilo deni.
Oka?
Nikamwomba Engineer Hersi na GSM, wale ni matajiri. Bana tajiri, tusaidieni Simba tunadaiwa Hersi na Mo. Tusaidieni na sisi tuwe huru. Wale ni watu wenye moyo safi. Anaweza akalipa. Engineer, hizo bilioni 67. Sasa hela ya vocha hiyo.
Acha bana.
Miongoni mwa vitu ambavyo Yanga walifanikiwa ni kuwa na viongozi matajiri. Bro, kwenye kampuni yako kama unaajiri watu maskini huwezi kuendelea. Yanga wana falsafa kama Marekani, ili uwe rais lazima uweke utajiri wako mezani, waangalie wewe unaweza au njaa kali.
Unaweza au
Kwa sababu ukiuliza wajumbe wa Yanga unaambiwa ni mawaziri, mawaziri. Sasa utamuongoza waziri hauna hela. Kaka, Utamuongoza waziri hauna hela? Yaani mimi waziri nakupa cheo cha urais na kupendekeza, sababu wale tunapiga kura na wenyewe, wewe kuwa kiongozi wetu. Yaani tuongozwe na mtu ambaye hana hela. Mimi waziri niongozwe na mtu hana hela? Mimi waziri niongozwe na mtu hana elimu? Haiwezekani. Kwa hiyo Hersi pale ni doni mzee. Doni tajiri. Na hicho kitu ndio kinatukwamisha sisi Simba. Ukitafuta wale wajumbe wa Simba, ukichukua kwa wajumbe wa Yanga, wale wajumbe wa Simba ni vijana wao kuwafanyia usafi. Sitakwambia wale wajumbe wa Simba wale wakina Shabaraka. Sasa wewe mchukua Shabaraka, nakupa tu mfano mmoja umlinganishe na Anthony Mavunde. Waziri wa madini, mbingu na ardhi. Sasa yule Shabaraka anaingia kwenye kikao, tajiri anapitisha ajenda na bahasha inazunguka. Kwani usiitike kila kitu? Wajumbe wa Simba wana njaa. Na ndio maana Mo anaamua anachojisikia. Kwa hiyo kupambana na Mo kwa sasa hatuwezi. Mo anatudai hela nyingi.
Kwa maana hiyo Mchome, yale maumivu tunaweza tukaendelea kuyaona kwenye msimu ujao.
Kaka, maumivu kama kawaida, na wale wajumbe wakijichanganya tu wakasaini huo mkataba Mo anaoutaka, Simba imeuzwa. Yaani Simba Imeuzwa.
imeuzwa.
Yaani tujikubali tu bana, sikilizeni jamani, ili deni tulihamishie tu sawa, tusajilie tajiri utudai, Simba imeuzwa. Na mimi kinachonikasirisha, kwa nini wale wajumbe walipitisha mkataba wa matangazo ya Mo wa hela ndogo? Nisikilize, kama wangekubali kwamba bana, sikilizeni, Mo kukaa hapa Mokola ni bilioni 5 kwa msimu, hutaki ondoka. Sipo tusio tuna madeni milioni 200, milioni 150 matangazo yake. Kwa nini asivimbe? Milioni 150, 200 Mo anaweza kailipia Simba yale matangazo miaka 20. Ah, sana hela. Bana sikiliza, hii milioni 100 au milioni 200 zidisha mara 20, bilioni ngapi? Ah, hizi hapa. Mimi natangaza miaka 20, mtamfanyaje? Wajumbe hawana elimu. Wewe nitajie elimu ya Shabaraka. Utaambiwa ni mwandamizi wa Simba. Hayo mambo ndio yanatuchelewesha.
Leo umetoka mapovu Mchome.
Nisikilize, alitokaga mjumbe mmoja hivi anaitwa Masudi. Akasema Mo anadai Simba hadi hela za boxer, watu wakamjia juu. Wewe unatoa siri za ndani. Ule ndio ukweli. Sema wana Simba tutaki kuambiwa ukweli. Ambaye hadi hela za vocha anazotoa wifi anadai. Na kuna mtu aliniambia bwana Mo hela yake inasainiwa. Yaani hela inasainiwa. Yaani Mo kukutumia tiketi ya ndege uende Dubai ukasaini, sio shida.
Kwa ule mwenendo wa Babra ndo kwake.
Yaani sio saini sasa ya peni, fingerprint. Unaambia kuna saini zingine hadi unalamba. Unaweka ulimi pale kwenye saini. Ndio yeye unaweka mate. Famasiala nini? Yule muhindi ile Simba atafanya anachojisikia, na usajili wa msimu huu ni kama wa misimu yote iliyopita. Brother, sasa sokoni unaenda kumsajili nani?
Wiki mbili zimebaki.
Zimebaki wiki mbili, unamsajili nani? Key player wote washaongezewa mikataba. Hamna mchezaji ambaye mzuri atakubali hadi saizi ana hang hang. Anasubiria unaongea na Fadu video calls. Muda unaisha. Sasa nani atakubali asajiliwe kwa 200? Kwa sababu unajua kadri muda unavyozidi kwenda vilabu vikubwa vinasajili. Kama vinasajili na maana atabaki sokoni hana anayemhitaji, na maana atasajiliwa kwa bei rahisi. Nani atakubali? Ndio maana Yanga hawana maneno mengi. Balla Conte shingapi? Bilioni 2 hii hapa. Tajiri hana maneno mengi. Wewe tajiri unatoka kutusomea taarifa ya habari ya dakika 6. Wewe tajiri kweli wewe? Tajiri unatoa hotuba ya dakika 6. Wewe tajiri kweli? Tajiri anaongea machache. Nikionana na mama msimu huu nitamwambia Yanga bingwa. Ah, labda sio msimu, uamini eh? Subiri utaona. Amaliza tajiri. Kuna yule sasa. Kuna yule sasa. Andikiwa script ya dakika 6. Wewe script ya dakika 6 uisome wewe. Famasiala ni karatasi zaidi ya 15. Script ya dakika 6. White paper unafunua hivi zaidi ya 15. Unasoma. Tajiri kweli au msimamizi? Kuna tofauti ya msimamizi na tajiri. Mimi nachangaa mkiambia Mo ni tajiri. Mo ni msimamizi.